Mambo vipi? Mimi ni Mzee wa Mikito MZK Info. Katika vitu ambavyo nilivizungumza wakati mwaka unaanza, mojawapo ni hiki ambacho kilikuwa ni baada ya tamasha kubwa ambalo Marioo alifanya la kufunga mwaka na kundi lake lote la Bad Nation. Kwa sasa ukitazama kwenye game kuna Kings Music, kuna Wasafi, kuna Konde. Hizi ndio lebo kwa mara moja, ukiambiwa kutaja lebo kubwa utasema mara moja. Na moja ya vitu ambavyo nilivizungumza ni uwepo wa Bad Nation na kuwatabiria makubwa sana mwaka huu. Sasa kama watu walikuwa wanafuatilia lile tamasha, ukiangalia nguvu walionayo Bad Nation kwa ushirikiano wao, ni wazi Marioo, Chino Wanaman na Jaiva ambao ndio vinara wanaonekana kwenye kundi hili, ulikuwa ni mwanzo mzuri na mwisho mzuri 2023 kwenda 2024. Kama nimemsikiliza Jaiva vizuri na nimemsikiliza Marioo vizuri, kama hakuna kitu kingine chochote nyuma yake, basi huu unaweza kuwa ni mwanzo mzuri kwa Marioo ama mwisho wa mafanikio ambayo alikuwa ameanza kuyapata Chino Wanaman. Unaweza ukatazama kwa haraka haraka hivi kwamba spidi yake itakuwa kubwa, lakini ule mwamvuli wa Marioo ni mkubwa kuliko mwamvuli ambao anautengeneza Chino Wanaman. Chino Wanaman sasa hivi alikuwa anaishi kwenye kivuli cha Marioo. Kama unamfuatilia Marioo, ni msanii ambaye amejijenga kwa muda mrefu. Sasa kujenga mashabiki na kuaminika kwa mashabiki kwamba ni msanii mwenye kazi nzuri ni tofauti na msanii ambaye anavuma kwa kazi tatu ama nne ambazo unaweza kuzisikiliza kwa haraka ukaona ni nzuri. Wako wasanii wengi ambao wameweza kufanya kazi tatu nne nzuri, lakini hawajaweza kuwa na mwendelezo, na hata ambao watu wanaowasupport wanaona kama wanapoteza pesa, baadaye wanajiondoa kwenye management. Kama Chino Wanaman ana management ambayo inafanya kazi vizuri na imewekeza fedha za kutosha, ni hatua nzuri kwenye mafanikio, lakini sio kipimo cha kwamba Chino Wanaman ni aina ya wasanii kwenye game ambao tumewashuhudia wanakuja na kupotea. Na Chino Wanaman anaamini kabisa kwamba ngoma zake ambazo zimeenda mjini ni kubwa na zinaweza kumpa mafanikio zaidi na zaidi. Acha nikwambie kitu kimoja. Wako wasanii wengi sana ambao wametokea kama Chino Wanaman, na wengine walifanya ngoma moja, wengine ngoma mbili, na mwisho wao ulikuwa hapo hapo, na historia ikabaki kuwaandika kama ni mmoja wa wasanii ambao walifanya kazi. Lakini kuna vitu ambavyo Chino Wanaman anapaswa afanye. Kwanza, kujenga fan base. Lazima Chino Wanaman afahamu kabisa kwamba yeye binafsi hana fan base, na fan base alionayo ni fan base ambayo imechangiwa kwa kiwango kikubwa na Bad Nation na Marioo na Jaiva. Umoja wao ndio umetengeneza ile fan base. Sasa kama yeye ndio atakuwa chanzo cha kutengeneza fan base kubwa, anaweza kwenda mbali zaidi. Lakini kama atahitaji kutengeneza mashabiki wengi ambao wanamwamini na Royo kwa muda mrefu, anahitaji kufanya kazi kwa muda mrefu ili kuendelea kujijenga. Inawezekana baadaye atakuwa analalamika labda watu hawampi sapoti ama media haimzingatii, lakini bado Chino Wanaman akumbuke kwamba alikuwa na advantage ambazo alikuwa anazipata kwa sababu ya Marioo. Kwa sababu lazima ufahamu Marioo ana connection, Marioo amejenga mahusiano na media na wadau na mashabiki. Kwa hiyo bado alikuwa anapata kitonga cha Marioo. Sasa anapaswa kujenga connection zake mwenyewe, anapaswa kutengeneza mashabiki wake mwenyewe, anapaswa kujitegemea. Binafsi namuona Chino Wanaman kama msanii mkubwa, lakini ni msanii ambaye anahitaji kujitengeneza zaidi na zaidi ili kuweza kufanikiwa. Sasa swala la ugomvi ni kawaida kwenye shughuli zozote watu kutofautiana. Ili kuachana kwa amani, kuna namna nzuri ambayo pia inapaswa kutumika, lakini sio namna ya kusema fulani mbaya, kwa sababu hakuna binadamu ambaye amekamilika, na hasa linapokuja swala la maslahi, watu wengi huwa wanasahau swala la uwekezaji. Kwetu huku swala la mtu kwenye nchi kama za kwetu hizi nchi za Afrika ama Tanzania, wasanii wengi wanalalamika na nyonyo, lakini huwa hawahesabu kile ambacho mtu ambaye amesaidia wewe mziki wako, kwa maana ya kwamba mtu ambaye ametoa pesa yake kufanya wewe mziki wako ama kufanya wewe ufahamike. Hicho kwetu hawahesabu. Huo muda wasanii wengi hawahesabu, badala yake wanalalamika tu.
Namuona Chino Wanaman katika sura tofauti, lakini pia mpaka sasa hivi watu wengi tofauti wanaongea, lakini Marioo hajazungumza na amenyamaza. Inawezekana ni kitu kinachoumiza, lakini pia kwa mtu ambaye ulikuwa naye na umetoa nguvu yako kwa sehemu kubwa, lakini pia inawezekana ni kitu ambacho Marioo amekiridhia, ndio maana hazungumzi. Marioo akizungumza inaweza kuleta picha nyingine mpya na tukafahamu vitu ambavyo sisi hatuvifahamu, kwa sababu watu wengi wanaozungumza ni watu ambao wanazungumza maoni yao tofauti tofauti, lakini kiuhalisia amezungumza Chino Wanaman na Jaiva na Marioo mwenyewe hajazungumza. Yes, mimi naitwa Mzee Mikito, endelea kusubscribe, tia comment hapo. Vipi, unaonaje? Chino Wanaman amepotea ama atatoboa?